أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina taadhima ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa kama hii ya kukutana mahali kama hapa, na kwa hakika hilo lataka litolewe shukrani nyingi sana. Shukrani kwa Bwana Mungu na shukrani kwa wale walioandaa jambo kama hili. Kabla sijaanza mazungumzo yangu, nataka kumwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atujalie clarity ya fikra zetu, ili kusudi yale yatakayotoka katika mawazo yangu yawe yatakubalika katika mawazo yako kadhalika. Na pia ningependa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie utulivu wa nafsi, ili kwamba lile litakalotoka moyoni mwangu litapata nafasi pia moyoni mwako. Na mwisho ningependa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie utulivu wa kiwiliwili ili tuweze kutembea katika mazungumzo yetu tukiwa pamoja mpaka tuhitimishe, ili kusudi faida itakayopatikana katika mazungumzo haya iwe ni faida ya kutukuza sisi kwanza kama watu binafsi na familia zetu na jamii zetu na umma ulimwengu mzima. MC amesahau kuwaeleza mimi mada yangu ilikuwa ni kitu gani, na kwa vile mimi I am a professional by training, I want him to say what is expecting me to discuss with you this afternoon, because I think he announced everyone's title of discussion except mine. So the MC, please, can you tell the audience why I am in front of them? What am I here to share with them?
Prof, due to your level of capacity and the capability, let's be an open topic for you because we love your work, we love your word.
Allah. Thank you.
So I can say ni topic gani nimekuandalia, Prof? Wacha tupe kwa sababu najua nikikwambia you are good in all.
Thank you so much. But you know, in the world of psychology, that is called excusism.
Thank you so much.
Excusism is a very dangerous disease. But anyway, I was told kwamba leo nitazungumza juu ya jinsi ya kujitambua wewe ni nani. Kwa hivyo swali langu la kwanza ni wangapi wetu, na mimi nikiweko ndani, wanajijua wao ni kina nani? Who do you think you are? Who are you? That's the question. 1 million shillings question. Who are you? Kwa sababu anayejijua hujichanua, na ukijichanua utakuwa mtu wa murua, na kila utakalo litakuwa na maisha itakuwa poa, kwa sababu wewe unajijua. Kwa hivyo the first step is understanding who are you. Wewe ni mtu gani? Kwa sababu katika maisha ya mwanadamu kuna siku mbili muhimu kabisa. Siku ya kwanza ni siku uliozaliwa, na siku ya pili ni siku uliyotambua kwa nini umezaliwa. There are two important days in our lives. The first day is the day you're born, and the second day is knowing the reason why you are born. Why are you here? Because if you know the reason why, and the why can make you cry, and the truth you cannot deny, you will always fly, go so high above the sky, Because you know the reason why. And if the why is compelling enough, kama kule kujijua ama sababu ya wewe kuzaliwa ni sababu yenye nguvu za kutosha, hakuna linaloweza kukuzuia kufika daraja unayotaka kuifika. Ukijua there are three important W's in life, and the three of them are controlled by the first W. And the first W is the W of why. When you know the why, the what and the when becomes easy. Mwanadamu akishajua ni kwa nini anafanya analolifanya, kulifanya hakui tena na uzito. Hata kama lile jambo lina uzito wa mizani aina gani, linakuwa ni rahisi katika maisha yako kwa sababu unajua kwa nini unalifanya unalolifanya. Mwenyezi Mungu anasema kwamba hakutuumba sisi na majini isipokuwa tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Why? Because Allah wanted us to understand why we are here. Kwa hivyo ni muhimu kujieleza na kujifafanua na kujijua wewe ni mtu wa aina gani. Mbali ya kuwa wewe ni binadamu, mbali ya kwamba wewe una jina, mbali ya kwamba wewe una kabila, mbali ya kwamba wewe unajua dini yako ni dini ya gani, lile la tano ni lipi ambalo linakutofautisha wewe na watu wengine? Kwa sababu I want to tell you this afternoon, if it is already afternoon, that there is no one, absolutely no one in this world who is 100% similar to you. That therefore makes you a special and a unique person. Hata wale identical twins kama our brothers here, Ismail and Muhammad, still you can see the difference between the two of them. They are not 100% duplicate. Therefore, it is an insult to be a photocopy of somebody else. Ni aibu na ni matusi makubwa kuwa photocopy ya mtu mwingine. Ni aibu na matusi makubwa kama wewe unakuwa copycat, yani unaigiza mienendo na miondoko na namna ya vile watu wengine wanavyokwenda, kwa sababu wewe ni wewe kwa vile ulivyo wewe. You are you because you are you and no one is like you. Therefore you got to be proud of you and do what you are capable of doing, and ultimately you reach your objective, your destination, your goal. Ndugu zangu Waislamu, nitatumia maneno mawili yanayozungumzia understanding yourself, na haya maneno yanaitwa self discovery. Self discovery, yani hii njia ya kujitambua ili uweze kujichanua, alafu uwe mtu wa murua na utakalo liwe litakuwa. Basi ni safari ambayo inaeleweka kwa kutumia maneno mawili ya Kiingereza, yani self discovery. Self discovery wanasema ni process, yani huanza pindi unapoingia katika uzao wa mama na mpaka utakapoingia katika uzao wa kaburi. Yani kujielewa, kujifahamu, kujikuza, kujiendeleza kunaanza wakati unapoingia katika uzao wa mama na kuishia katika uzao wa kaburi. It is from the womb to the tomb. From the day you are conceived until the day you die, you are always becoming a better person or you are always becoming a worse person. And the best approach ni kuhakikisha kwamba every day of your life you are becoming a different person and becoming the best version of yourself. The day you stop growing, no matter how old you are, whether you are still breathing or you have stopped breathing, you are already dead. Siku utakayosimama kukua, siku utakaosimama kubadilika, siku utakaposimama kuongezeka, basi hiyo siku ndiyo siku yako ya kufa, kwa sababu life is defined as growth. Maisha yanatafsiriwa kumaanisha kukua, kwamba kila siku unakuwa. Siku utakaposimama kukua, basi we huwa ushakufa. Na maji yanayosimama yasiende huwa yananuka, na mwanadamu asiyekwenda mbele amesimama pale alipo kila wakati, basi yule mwanadamu pia ananuka. You smell bad wakati you are not growing. And you cannot grow if you don't know. And if you don't know, you go so low.
And if you go so low, you have nothing to show. And when the wind blow, you never grow because you don't know. I said the most important thing is growth comes with knowing. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kitu cha kwanza alichomwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam was ikra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akramu alladhi alam, allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. That means every day of your life you need to grow and know. If you don't know, you'll never grow and you'll go so low. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahum asfala safilin. We choose whether we want to go high or we want to remain low. And that's why I always say life begins from B and it ends at D. Life is from birth to death. But from between the B and D, there is capital C. That means you choose either to become a lion or become a cat. You choose whether you want to be a great man or you want to be a get man. You choose. You choose. Now the choice has to be well calculated. Ili baadaye uwe you are satisfied kwamba maisha yangu ya it's worth living, yani ni kitu ambacho nimekiishi vizuri. Kwa hivyo neno process, yani growth is a process, kubadilika ni process, kukua ni process, kufikia ile hali ya kwamba wewe umekuwa karibu na kiwango na daraja ya malaika, it's all process. Na ukitaka kuanguka chini mpaka uwe chini ya kiwango cha mnyama is process. So what do we mean by process? Process inamaanisha kwamba P, you must take care of your perception. Ni lazima mwanadamu atizame fikra zake zimezama upande gani, na ndio maana wanasema kuwa mwangalifu na fikra zako. Be careful of your thoughts. Be careful of the way you think, because the way you think affects the way you feel. Be careful of the way you feel, because the way you feel affects the way you act. Be careful of your actions, because your actions makes your character. Be careful of your character, because your character will lead you to your destiny. At the end of the day, you are who you are as a result of who you think you are. It all depends on what goes on up here. No wonder Allah subhanahu wa ta'ala, understanding that the mind is greater than the feet, decided to put the mind on top of the feet. It's up here. It's not below there. That means you go to safeguard what goes on in your mind. Kwa sababu kile kinachoendelea katika akili yako kinaathiri maisha yako. So P for perception. Kuwa mwangalifu na vile unavyojiangalia wewe kama mtu binafsi, na unavyoangalia watu wengine, na unavyoangalia maisha yako na maisha ya watu wengine. Because the day you stop looking at something the way you look at them, the thing you look at will also change. Siku utakayoamua kubadilisha mtazamo wako wa yale unayoyatazama, yale unayoyatazama pia yanabadilika. Siku utakapojiangalia we mwenyewe kama ni mtu uliyekamilika mwenye uwezo wa kubadilika na kubadilisha maisha ya watu wengine, basi uwezo wako unakuwa mkubwa zaidi. Na siku utakaojiangalia kwamba kama we ni mtu dhaifu, basi unakuwa hafifu na unafanya uharibifu, na baadaye unakuwa chuchu na ufu, kwa sababu wewe si mtu tena, umekuwa mfu. It's very important at the end of the day kwamba unajitizama vile unavyojiangalia. Process. Process R inasema you become who you keep close to you. You show me your friend and I will tell you the kind of a person you are. Namaanisha kwamba your network is your net worth. Unakuwa yule unayemweka karibu na wewe. Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake, akili anailinda kwa masikio mawili. Be careful of what you listen to, kwa sababu masikio mawili ndiyo milango ya kuifikia akili na fikra za mwanadamu. Be careful of what you put through your ears. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala kaulinda moyo kwa mbavu mbili. Be careful who you hug. Be careful. You hear me? Do you hear me? Do you hear me? Do you hear me?
Yes, sir.
Be careful who you hug, kwa sababu kuna watu wengine ukiwapiga makamama hukuletea lawama, ukakosa kusimama, ukawa umeinama na baharini ukazama, na mambo yote ukazikosa na neema, kwa sababu umewapiga makamama. You got to learn to let go. There are some people you must let them go. Hata kama ni watoto wako, ni wazazi wako, ni mke wako, ni mume wako. There are people who are toxic. They are killing you. Ukisha kuidentify watu kama hao katika maisha yako, the best thing you can do is to let them go. If you hold so much on the past, you will never get to enjoy your future. Ukishika jana sana, huwezi kuiona kesho, kwa sababu hutafika leo. And yesterday is history, tomorrow is mystery, today is a gift. That's why we call it present tense in English. It's about today. What you do today will affect you tomorrow. It's called relational capital. Yani uwezo wa kutumia ulichonacho kupata unachotaka. Process is about optimism, believing in you. Kujiamini kwamba wewe hukuja katika hii dunia kwa kubahatisha. Umekuja katika hii dunia kwa kuchaguliwa, kwamba wewe ni kiumbe muhimu sana. Yule aliyekuzaa pale ulipolelewa na pale ulipofika hivi sasa, wewe ni mtu muhimu sana. What the mind can conceive and the heart believes, you will always achieve, because believing is achieving. Kwa hivyo usiwe namna yoyote vile ulivyo, usikubali kujidharau nafsi yako. Adui mkubwa wa maendeleo ya mwanadamu is what they call self doubt, kwamba we mwenyewe unajitilia shaka kwamba wewe siye mtu mzuri. We mwenyewe unajitilia shaka kwamba wewe hauna uwezo wa kutosha kukamilisha malengo yako. We mwenyewe unajitilia shaka kwamba wewe ni mtu ambaye hauna baraka na hauwezi kufika, umelaniwa na rabuka na hakuna utakalo. Mbona hammalizi basi? Sawa sawa. At the end of the day ni kuhakikisha kwamba umejiamini kwamba wewe ni chaguo lake Rabana, na katika maisha ni lazima utafana, hata kama utakuwa ni kubanana, lakini mwisho utakuwa mtu wa maana na wewe utajulikana na kila kitu utakinena, kwa sababu wewe ni mtu ambaye Ndugu zangu, si katika neno process ni consistency, kwamba hukui ukawa mtu wa kisawasawa kama wewe hauna mteremko wa kifikra na wa vitendo, kwa sababu njia inayopitiwa kila siku haimei nyasi, na Mwenyezi Mungu apenda zile amal hata kama ni kidogo, lakini zinafanywa kila wakati, kila siku. You know what? Do you know what? Do you know what? Do you know what? Do you know what I want to say? Do you know what I want to say? Siku moja kuna bwana mmoja ilikuwa amevaa kilemba kikubwa sana, akaingia msikitini. Watu wakafurahi kwamba leo kumeingia shekhe msomi kabisa, kwa sababu vazi lake lilikuwa linaonyesha kwamba huyu bwana kabobea kielimu. Sasa baada ya swala, yule imamu akaamka haraka haraka akasema, kabla huyu bwana hajatoka, wacha tumuulize atupe kalma angalau kidogo. Basi akaulizwa yule bwana, tafadhali tafadhali, dakika 5 tupate kilma. Akasema hamna neno, lakini nataka wauliza swali kwanza. Akasema swali gani basi hilo? Akamwambia, je, mnajua yale ambayo nataka kuwaambia? Watu wakasema hatujui. Akasema mara nyingine ni vizuri kutojua kuliko kujua. Kuna mambo mengine ukiyajua yatakuudhi, kwa hivyo leo sitawaambia. Haya, akaenda zake yule bwana. Siku ya pili akaja tena yule bwana. Watu leo akasema leo tutamwambia twajua. Sawa sawa. Sasa alipouliza, sasa mwajua lile nitakalowaambia leo? Akasema twajua. Akasema basi haina haja ya kuambia, maanake nyinyi tayari mnajua. Haina haja ya kupoteza wakati. Huyo akaponyoka. Sasa watu wakafanya jalsa, wakasema leo grupu hii ya mkono wa kulia iseme twajua, hii ya mkono wa kushoto iseme hatujui, tumfunge huyu bwana.
Angalau tupe kilima kidogo. Basi huyu bwana akisimama akaambia naam, naam, naam. Haya, leo mwajua yale nitakayowaambia nyie? Akasema la, au akasema tunajua. Na akasema tujue. Akasema basi wale wajuao waambie wasiojua. Ndugu zangu, it's a process. It's a process. Process of optimism. Yeah, consistency. Alafu hii katika neno process ni kukua, kubadilika na kujijua. Inataka empowerment, empowerment. Na ndio maana hamna chombo, hamna chombo, hamna chombo chenye athari katika mabadiliko ya mwanadamu kama chombo kinachoitwa elimu. Hamna. Na ndio kule kuwa mtu tofauti, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Quran, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna. If you want to live life of excellency, man, look for education. If you want to increase your level of determination, look for education. If you want to increase your level of understanding, look for education. If you want to improve your level of creativity, look for education. If you want to be a figure of inspiration, look for education. If you want to be optimistic in life, look for education. If you want to maintain consistency in your life, look for education. If you want to reach your aspiration, look for education. If you want to be timely, look for education. If you want to be insightful, look for education. If you want to have open mind, look for education. If you want to have the power of negotiation, look for education. Kwa hivyo kuwa mtu tofauti na kuweza kujitambua wewe ni mtu gani, ni muhimu sana kutumia chombo kinachoitwa elimu. Elimu kwetu muhimu. Metuamri hakimu hukufanya mahashumu, ikakutoa katika madhulumu, ukapeleka gurudumu, na wewe ukatimiza kila ulilo na hamu, na baadaye maisha yako ya kwa kila siku yanadumu, kwa sababu wewe unakuwa mtu wa muhimu kwa ile yako elimu. Kwa hivyo there's no way you can escape kwamba wewe wataka kuwa mtu tofauti, wataka mtu wa kujijua na kujitambua, alafu vitabu sio rafiki yako. Can I give you the pearl of diamond without any payment? Je, naweza kuwapa zawadi ya almasi bila nyinyi kulipa kitu chochote? Niwape ama nisiwape?
Wapi?
Niwape ama nisiwape? Kuanzia leo kama wataka kupenda basi penda kitabu. If you want to love anything, love a book. If you want to love anything, kama wataka kupenda kitu chochote, mapenzi ya dhati, basi kipende kitabu. Kitakupa kila kitu unachotaka katika maisha yako, na unakuwa na ukuwa mtu tofauti sana. Process ni ile hali ya kwamba wewe uko tayari kusacrifice who you are today to be the person you want to be tomorrow. Ndugu zangu, elimu yangu ya saikolojia yanambia kama hutojichukia vile ulivyo, hautakuwa mtu mwingine. Ukiwa wataka kubadilika uwe mtu mwingine, ni lazima kwanza ujichukie vile ulivyo. Ni lazima uwe huna raha na vile ulivyo, mpaka uchoshwe kwamba wewe siye mtu ambaye unataka kuwa katika maisha yako. You will never become a different person until you get tired with the person you are today. Kwa hivyo ikiwa by any chance where you are, pale ulipo, sipo unapotaka kuwapo, basi lazima usikie uchungu wa kuwa hapo mahali ulipo, ili kusudi baadaye uwe mtu mwingine. Bwana mmoja alikuwa anatembea katika shamba, akaona mbwa analia, akauliza, huyu mbwa ni wa nani? Mwenye mbwa akanyosha mkono akasema, huyu mbwa ni wangu. Akasema, basi kwa nini huyu mbwa analia? Akasema, huyu mbwa analia kwa sababu amekaa juu ya msumari. Akamwambia, kama amekaa juu ya msumari, kwa nini asiinuke basi? Analia na amekaa juu ya msumari vivyo hivyo. Akasema, kwa sababu huu msumari haujamdunga vya kutosha. Msumari ukimdunga vya kutosha, ye mwenyewe atasimama akimbie bila kufukuzwa. Na wewe ukichoshwa na umaskini, basi utakuwa tajiri. Wewe ukichoshwa na ujinga, basi utatafuta elimu. Wewe ukichoshwa na mke mmoja, utaoa wanne. Kina mama, mnisamehe. Mnisamehe. I didn't mean to hurt you. I just wanted to give an example that will be understood very easily. Process ni kupanga strategy za kufanya.
ili kusudi ufike pale unapotaka kufika. Kwa sababu ya wakati, ni hatua gani tunaweza kuchukua ili kusudi tuwe watu tofauti kesho zaidi ya vile tulivyo hivi leo, na kufanya mazungumzo yangu yawe rahisi ili kwangu yawe yatakuwa ni wepesi ya kuyasema na kwenu iwe urahisi ya kuyakumbuka. Nitatumia A to Z haraka haraka. Naona MC amesimama. A, amua. Amua. Ukiamua kila utakalo litakuwa, na kwa bidii utajijua na utaweza kujiumbua kwa sababu wewe umeamua. B, bidika kila siku. Hakuna kizuri kinachokuja kwa urahisi. Kila kizuri kinakuja baada ya hard work. You go to do the work, the work work. C, changamkia mabadiliko, kwa sababu ukiwa hutobadilika maisha yanakubadilisha kwa lazima. Kwa hivyo aidha unabadilika kwa hiari ama utabadilishwa kwa lazima. D, daima dawamu, angalia mbele. Ya jana yamepita, kwetu twabario yamepita hayo. Kwa hivyo angalia kesho, hata kama jana ilikuwa mbaya, hiyo ni jana. The future is better than the past. Always encourage yourself every day, every morning. Jiambia, yes I can, yes I will. Together we can all achieve the best. That's why it's called a team. Understand kwamba mimi nitafika ninapotaka. It is your intention plus your action that will give you a destination. It is E plus R that gives you the O. It's the event plus the response that gives you the outcome. F, hakikisha unafurahia mazuri na unachukia mabaya, kwa sababu kila unalolifurahia akili inaliweka na unalolichukia akili inafuta. Kwa hivyo hakikisha unafurahia mazuri kila wakati. Geuka kabla hujageuzwa, kwa sababu usipogeuka watu watakugeuza, na watu wanapokugeuza hawakugeuzi kwa faida yako, wanakugeuza kwa faida yao. Harakisha, kwa sababu tayari tumeshachelewa. Kama huwezi kuruka, kimbia. Kama huwezi kukimbia, tembea. Kama huwezi kutembea, tambaa, lakini usisimame katika maisha. Hakikisha umekwenda mbio. Ujue imani ndio msingi wa thamani. Kwa hivyo usiuze imani yako, iweke. Hiyo ndio inajenga thamani ya maisha yako. Kila siku J, hakikisha unaweka juhudi, na juhudi inakuletea zile zilizobaidi, na baadaye unakuwa hata kama una miba lakini unabakia kuwa waridi. Hakikisha umekamilisha kila ulilolianza. Don't do something and then leave it in the middle. Make sure you go up to the end of the road. And when you reach there, you will see another road ahead of you. Keep moving. Keep moving. Unasema kuwa mfano wa mto, hausimami. Hauwezi kukanyaga maji ya mto mara mbili, kwa sababu mto unakwenda. Na mwanadamu anaendelea, anaendelea na kujitambua, basi huwa hasimami. Kila siku anakuwa different version of themselves. Hakikisha L, jilee, kwa sababu kulea ni bora kuliko kuzaliwa. Nurture is stronger than nature. Kila siku jipe motisha, kwa sababu maisha yanakuwa mazito mara nyingine. Jipe hope kwamba kesho itakuwa bora kuliko jana. Nia, al-amalu binniyat. It is your intention plus your action that will give you the destination. Understand or have an objective. Bila lengo, wanasema without vision people will always perish. Wale ambao hawana maono ya kesho basi hufa kabla hawajafa. Kuna binadamu wengine hufa mara 10 kabla hawajafa kikweli. Kwa sababu kila siku wanavunjika mioyo kwamba hawafikii yale malengo yao. Usikubali moyo wako kufa, ngoja ufe ufe kabisa. Lakini usife moyo wakati unafanya harakati za maendeleo na kubadilisha maisha yako. Hakikisha patiliza kabla hujapatilizwa. Hakikisha kwamba prevention is better than cure. That's very important. R, rahisisha mambo. Life is not meant to be hard. Life is easy. Kuna binadamu katika ulimwengu wa leo bajeti yao ya siku ni 100, na kuna binadamu katika ulimwengu wa leo bajeti yao ya mwisho ni milioni 1. What's the difference? Kuna binadamu renti yao ni 500, kuna binadamu renti yao ni 500,000. What's the difference? Life is meant to be very cheap, but who makes it expensive? You and me. Now if you want to make life very expensive, then you pay the price. Kwa hivyo ni muhimu sana kurahisisha, eh? Salimisha nafsi yako, the peace of mind. Without that you are nobody, na huwezi kufika mahali popote. Kwa hivyo hakikisha umesalimisha nafsi yako, umesalimisha fikra zako na umesalimisha vitendo vyako. Be subjective to the teachings of Allah subhanahu wa ta'ala and the sunnah of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Remember, time is crucial. Kwa hivyo tekeleza wajibu wako.
Hakuna kitu kinacholeta furaha katika maisha ya mwanadamu kama kujua wewe unatekeleza wajibu wako. Do what you can and leave the rest to Allah subhanahu wa ta'ala. Can you say this after me please? Mnaweza kusema vile mimi nitasema? Sema ndio bwana. Ndio mtasema, nitasema. Mtasema ama mtasema? Sema good. Good. Better. Best. I will never rest until I make my good better and better best. I don't want to be the least. I was born to be the first. I will also beat the rest because I am the best. Sasa jiambie kwamba you are the best 10 times. 1, 2, 3, start. I am the best. I am the best. I am the best. I'm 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 the best. I am the best. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.